Nawaza mambo kwa kina. Ingekuwa vipi? Ingekuwa vipi? Bila sanaa ningekuwa
Ungekuwa nani?
Yes, watu wangu, mimi Suma G, Suma Genius, silaha maneno kutoka Hot Pot Family. Mimi naitwa Ismail, lakini watu wengi wananifahamu kama Suma G. Bana, mimi leo hii kama nisingekuwa mwanamuziki, nadhani Ismail au Suma G ningekuwa mchezaji mpira katika level kubwa sana, katika level ya juu, kwa sababu ndio kipaji changu kingine ambacho nilikuwa nacho, na nimecheza sana mpira, nimecheza vizuri tangu utotoni, tangu udogoni na kuwa nimeanza kucheza mpira kule Magomeni. Mimi nimeishi Magomeni, nimezaliwa Mwembe Chai pale mtaa Mufindi. Kipindi kile shule ilikuwa inaitwa Makulumla, shule ya msingi Makulumla pale, sasa hivi inaitwa Mwalimu Nyerere kama sikosei. Kwa hiyo tulianza pale, na kwa sababu nyumba yetu ilikuwa ipo karibu na shule, yani unavuka tunaingia shule. Na kipindi kile tunaanza kufumafuma mipira ya manailon, makaratasi haya. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza kuchezea hapo, nikaanza kuonyesha kiwango cha kucheza mpira cha kuonekana kabisa kwamba huyu atakuja kuwa mchezaji mmoja wa level za juu sana. Na nikaendelea kucheza katika viwanja mbalimbali kule, kuna kiwanja cha Barafu Garden, kuna kiwanja cha Gombero kule Magomeni, Mburahati, Friends Corner kule Mwananyamala. Kwa hiyo tukawa tunacheza na timu mbalimbali kipindi hicho, timu zetu za mchangani. Kuna timu ilikuwa inaitwa Baba Nurdini, ilikuwa mitaa fulani ya Magomeni kule Garden, na kulikuwa na timu ya Mama Mzungu. Kulikuwa na competition kubwa tu kipindi kile. Watu wa Magomeni watakuwa wanafahamu na wananielewa nini ninachomaanisha. Kwa hiyo kiacha huko pia mpaka Tandika kwa bibi yangu, unajua Tandika mtaa Nasa pale Mwembe Yanga kule, kipindi hicho kulikuwa na kiwanja kinaitwa CCM Kirumba, na tumecheza mpira na watu mbalimbali. Nikawa pia nimekuja kucheza mpira mpaka na watu wangu wa Karakata kule uwanja wa ndege Kipawa, timu yetu ya Hot Pot Family, timu yetu ya Homeboys na wadogo zetu pia wanajiita Mabon Town. Yani tukawa tunacheza mpira kwa kiwango ambacho kinaridhisha. Kwa hiyo sasa bahati mbaya ilipokuja kuingia na mziki ndio kidogo nimepunguza spidi ya mpira, lakini kama leo Suma G asingekuwa mwanamuziki, kusingekuwa na mziki, basi Suma G angekuwa miongoni mwa wachezaji wakubwa sana wa football. Na mpaka leo hii Suma G bado analisakata Tandika. Mpaka leo kuna kituo chetu cha TSA kule tunacheza mpira pale uwanja wa Mabatini, Karakata, uwanja wa ndege Hot Pot Family. Kuna timu yetu ya Hot Pot Family Homeboy tunacheza pale shule ya Majani ya Chai. Vile vile alikadhalika na sehemu mbalimbali ambazo naenda, kuna wanangu wengine wa Sinza Star, najua bado tunafanya mazoezi kipindi ambacho nilikuwa naishi Sinza. Nimecheza mpira sana pale Sinza Star na watu mbalimbali na wadau mbalimbali. Kwa hiyo watu wengi wanafahamu pia uwezo wangu wa mpira, na mpaka leo hii nipo katika first 11 ya timu yetu ya Bongo Flava FC, kikosi namba 1, panga pangua Suma G kamata winga. Alafu uzuri kwamba Suma G naweza kucheza mpira katika namba nyingi, ukiniweka winga, ukiniweka striker, winga zote ya kushoto, kulia, kote mimi nacheza. Kwa hiyo mpaka leo hii Suma G ni tegemezi kubwa sana katika timu ya Bongo Flava FC, na naendelea kucheza mpira japokuwa sio kwa kiwango kikubwa, lakini kwa sababu nina idea na nina kipaji, basi nacheza vizuri mpaka leo hii. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kama kusingekuwa na muziki, Suma G angekuwa mchezaji mpira, footballer mkubwa, na angecheza kwa kiwango kikubwa cha juu, kwa sababu ni talent kubwa sana ya mpira. Muziki ndio ulikuja kuchukua sehemu yangu ya football. Yeah man. Kwa hiyo watu wafahamu hivyo.
Hivi ni vituko Uswahilini. Uswahilini kuna vituko. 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 Hivi ni vituko Uswahilini. Hauwezi ukalala mchana, mikelele mtindo mmoja. Uswahilini kuna vituko, watu wamejenga bila ramani. Unaweza ukapita pita ukajikuta umetokezea chooni. Cha kushangaza sasa hakijulikani kipi choo hivi bafu, vyote vipo sehemu moja. Uswahilini usipendeze, shauri yako watakuroga. Kwa kila jiti Colgate mkaa. Kwa wale watoto wa kota hii lazima mtaishangaa. Uswahilini kuna vituko, kwanza ustaarabu hakuna. Hapa mtu anakula pembeni dogo anajisaidia tena haja kubwa, basi makubwa. Uswahilini kuna vituko, hapa kuna kilio nyumba ya jirani wanacheza ngoma, na haya ninayoyasema ndio ninayoyaona mimi. Jamani, kuna vituko, mtu ananawa miguu hajavaa kanda mbili mguuni, akimaliza kunawa miguu anakanyaga chini, sijui ndo anafanya nini. Usikonde, ndo mambo Uswahilini. Uswahilini ukiona taxi basi ujue kuna mgonjwa mahututi au mwanamama amejifungua. Michezo ya hatari, kutwa mbilinge na askari, msichana bora achishwe shule ili mradi awekwe mwali. Uswahilini sio shwari, huku Uswahilini tuachieni wenye vichwa ngumu, kama hujazoea unaweza ukapata.